Mheshimiwa Spika, hoja nyingine iliyojadiliwa mbele yetu ni changamoto ya mmomonyoko wa maadili na vitendo vinavyokwenda kinyume na mila, desturi na tamaduni za Mtanzania. Mheshimiwa Spika, wakati tunaendelea na mjadala wa hoja hii ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge wengi walionyesha kukerwa na uwepo wa matukio mbalimbali yanayokinzana na tamaduni, mila na desturi zetu. Matukio na matendo haya yamekuwa yakihatarisha uimara wa ustawi wa familia zetu na mustakabali wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa nchi yetu inazo sheria kali tu na sheria zetu zote zinasimamia kila eneo na pia zinakataza bayana vitendo hivyo na zimewekwa adhabu mbalimbali kwa makosa namna hiyo na yale ya udhalilishaji kwa watoto ikiwemo ulawiti. Pia sheria zinazokataza kuweka kwenye mitandao maudhui yanayochochea mahusiano ya jinsi hiyo au maonesho ya sanaa yanayochochea vitendo vinavyoashiria mmomonyoko wa maadili yetu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya sheria hizo ni pamoja na sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ya sheria ya Tanzania ambayo inatamka bayana kuwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au kinyume na maumbile, iwe kwa faragha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai. Sheria hiyo pia inakataza udhalilishaji wa watoto kwenye matendo yanayofanana na hayo, pamoja na kuweka adhabu kwa kosa la kujaribu kufanya vitendo vilivyokatazwa chini ya sheria husika. Mbili, kanuni za maudhui ya mtandaoni chini ya tangazo la serikali namba 558 38 la mwaka 2020 zinakataza kuweka mtandaoni maudhui yenye kuonesha mahusiano ya jinsia moja sambamba na adhabu zake. Tatu, ipo sheria ya makosa ya kimtandao sura namba 22 inazuia kutangaza au kusababisha machapisho ya ngono au matusi kupitia mfumo wa kompyuta au mfumo mwingine wowote wa kiteknolojia. Na sheria nyingine ni kanuni nyingine ni. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine iliyojadiliwa mbele yetu ni changamoto ya mmomonyoko wa maadili na vitendo vinavyokwenda kinyume na mila, desturi na tamaduni za Mtanzania. Mheshimiwa Spika, wakati tunaendelea na mjadala wa hoja hii ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge wengi walionyesha kukerwa na uwepo wa matukio mbalimbali yanayokinzana na tamaduni, mila na desturi zetu. Matukio na matendo haya yamekuwa yakihatarisha uimara wa ustawi wa familia zetu na mustakabali wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa nchi yetu inazo sheria kali tu na sheria zetu zote zinasimamia kila eneo na pia zinakataza bayana vitendo hivyo na zimewekwa adhabu mbalimbali kwa makosa namna hiyo na yale ya udhalilishaji kwa watoto ikiwemo ulawiti. Pia sheria zinazokataza kuweka kwenye mitandao maudhui yanayochochea mahusiano ya jinsi hiyo au maonesho ya sanaa yanayochochea vitendo vinavyoashiria mmomonyoko wa maadili yetu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya sheria hizo ni pamoja na sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ya sheria ya Tanzania ambayo inatamka bayana kuwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au kinyume na maumbile, iwe kwa faragha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai. Sheria hiyo pia inakataza udhalilishaji wa watoto kwenye matendo yanayofanana na hayo, pamoja na kuweka adhabu kwa kosa la kujaribu kufanya vitendo vilivyokatazwa chini ya sheria husika. Mbili, kanuni za maudhui ya mtandaoni chini ya tangazo la serikali namba 558 38 la mwaka 2020 zinakataza kuweka mtandaoni maudhui yenye kuonesha mahusiano ya jinsia moja sambamba na adhabu zake. Tatu, ipo sheria ya makosa ya kimtandao sura namba 22 inazuia kutangaza au kusababisha machapisho ya ngono au matusi kupitia mfumo wa kompyuta au mfumo mwingine wowote wa kiteknolojia. Na sheria nyingine ni kanuni nyingine ni.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.